Sio jambo jepesi. Tumelipokea kwa shangwe kuingia uchumi wa kati Tanzania tokea enzi ya uhuru limetuheshimisha. Tumelipokea kwa shangwe kuingia uchumi wa kati Tanzania tokea enzi ya uhuru limetuheshimisha.
Ni historia ambayo kamwe haitasahaulika. Ni historia uliyoweka we rais wetu. Mwaka 2020 utabaki kuwa historia wa nchi yetu, taifa letu, kufikia uchumi wa kati.
Tumeshaingia uchumi wa kati, hebu sasa na tufungeni mikanda, safari yetu ndiyo kwanza ya anza sasa. Tumeshaingia uchumi wa kati, hebu sasa na tufungeni mikanda, safari yetu ndiyo kwanza ya anza sasa. Misingi iliyotusaidia kuingia uchumi wa kati, amani, utulivu, mipango thabiti ya maendeleo, utekelezaji usioyumba, kufanya maamuzi magumu, azima ya kujitegemea, nidhamu kazini, utekelezaji usioyumba, kufanya maamuzi magumu, azima ya kujitegemea, nidhamu kazini.
Kwa hiyo tuendelee kuchukua hatua, lakini si kwa lockdown Dar es Salaam, never.
Tufanye nini sasa kukuza uchumi wetu, kulinda uchumi wetu Tanzania? Sio jambo la moja, ni jambo la pamoja kupanda kiuchumi Tanzania. Tufanye kazi kwa juhudi sasa,